Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe
Ehe. Nyosha njia hiyo hiyo. Usikate kulia wala kushoto. Utetee bukutano yangu bwana Jeremia. Unajua kufa kufaana eh? Eh, kufa kufaana. Eh. Wewe unakuwa chizi, sisi tunapiga bingo.
Njoo, njoo, njoo. Sasa nisikilize vizuri nikwambie. Mimi na wewe tuungane tukakamate Kajere, tukapeleke nyumbani, sawa?
Sawa. Lakini mimi mwenyewe ndio umenikuta nipo nampeleka kidijitali. Lakini kwa kuwa unataka tumpeleke kianalogi, poa, fresh.
Acha maye mtende tukamkamate Jere.
Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Hebu subiri kwanza niliweke hili swala vizuri ili liishe bila mgogoro. Sijui umenisikia?
Mjomba, mbona unapenda sana kuitetea hii familia? Una ndugu nayo? Wewe ulitakuwa mtu wa kwanza kunisapoti katika hili jambo, lakini umegeuka na kunikandamiza. Mjomba, huwezi hata ukasimama kunitetea mimi.
Nitakuwa mtetezi wako kama utakuja kwa upole, lakini kwa sasa umekuwa wa moto mno, nashindwa mpaka kujua kwamba nikutetee sehemu gani, maana umekuwa mkali mkali mkali. Sasa nitafanyaje?
Labda nikukumbushe kitu mjomba, ambacho umekisahau. Katika tumbo la mama yetu tulizaliwa watoto hao wawili, mimi pamoja na mdogo wangu Rebeka. Kwa sina budi kuanzisha familia ili ukoo wetu upate kukua. Ukoo wetu bado ni mdogo sana. Hiyo ndio sababu inaonifanya mimi nisiache damu yangu ikapotea hivi hivi.
Hivi mwana ni Alex, ule hakuniwirune na tena busungu nubingwe.
Umeshatusumbua sana Jere. Lazima twende nyumbani leo, haki ya Mungu.
Ah, kumbe ndo nyinyi.
Mshikilie vizuri.
Kumbe ndo nyinyi.
Wale msurubu yes.
Tulia.
Nyie ndo mlo msurubu.
Tulia.
Nyie ndo mlo msurubu.
Sisi ndio miamba.
Nyie ndo mlo msurubu.
Tulia.
Nyie ndo mlo msurubu.
Tulia. Tulia.
Nyie ndo mlo msurubu.
Sisi ndio miamba. Tulia. Tulia. Tulia.
Mbendo nyie. Mbendo nyie.
Sisi ndio miamba.
Mbendo nyie.
Tulia. Tulia.
Mbendo nyie.
Lakini tulikuwa pamoja mimi na wewe. Nia yetu haikuwa mbaya. Haya yaliyotokea ni kama bahati mbaya tu. Ndugu yangu, kweli? Sasa unaposema kwamba sasa hivi wewe haurudi leo wala kesho, unakuwa na maana gani shoga yangu? Kwa hili leo limekuwa la kwangu peke yangu kweli? Ndio, hatukuwa na nia mbaya. Basi sawa ndugu yangu, nitayamaliza mwenyewe, haina shida. Najua, lakini kumbuka kwamba hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Litaisha nalo. Sawa bwana, haina shida. Mama Nyanjige mimi kweli amenikuta. Hata mama Jeni naye ananifanyia haya kweli.
Sasa nani Jeni? Hii si mwenda kwako huku?
Ya kwangu.
Sasa ulikachiaje kajere kakakuzwala sasa. Tima kalulu. Kanazwala mienda abakima. Sasa Nyanda. Asante sasa kwa kutuambilija, tumesha akashisha kajere sasa hapa. Unaweza ukaenda tu sasa, tuna kikao kaya sawa?
Jeni, mpatie Makala ile hela anayotudai.
Mama mdogo, si nikupatie ile pesa?
Jamani, nishachanganyikiwa mimi. Makala, asante sana kwa msaada wako. Tunashukuru sana.
Asanteni kwa ujira. Mungu awabariki.
Na amina.
Hivi Mayu, mmempa ya nini sasa 5,000? Yaani si tano gete mangu na shanduki.
Alitusaidia tu kumtafuta Jele. NTEMI, sijui nikushukuru vipi kwa kila ulichokifanya. Asante sana sana.
Yaani kashika ile kwa kweli kwa mtoko. Mimi sio lazima nishukuru. Yaani Kachere mimi ni kandugu kangu, karafiki kangu. Halafu kananisaidia kama mambo mengi mno. Na sasa hivi mimi nakasubiri tu Kachere kapone. Kaka nampilije. Kuna sehemu nimeshaona kashitwili.
Anko. Anko.
Sulisema kwamba anko ni mjomba. Sasa mimi ni mjomba.
Tatizo unakalili baba mdogo. Kwa Kiingereza hatuna baba mdogo, huwa ni anko na mjomba ni anko.
Sasa mimi nimekataa, nimegoma go na kwamba mimi ni baba mdogo na sio anko. Mimi ni kama NTEMI, nikigoma nimegoma.
Sawa, nimekuelewa anko. Nimekosea, nimekuelewa baba mdogo. Nilikuwa nauliza hivi, kwa nini huwa mgeni akija ni lazima tuchinje kuku?
Tunachinja kuku kama zawadi ya mboga kwa mgeni.
Sasa kama ni zawadi yake, mbona na sisi huwa tunakula?
Sisi huwa tunakula naye ili kumsindikiza tu.
Msipomchinjia inakuwaje? Unakuwa umkaribishi?
Teddy, kwa hayo maswali tunaweza tukaishia kumshika tu huyu kuku, tusimchinje, wanaweza wakairisha. Sasa sogea huko usichoka mwakikiwa na damu. Sogea.
Alafu mzee Simoni mniachie mimi nitadili naye. Nilienda pale nilipika. Nakatula mpaka n'ubugari bubupela. Paka nengi ikikashika bugari bukabupela nakajitula. Nikishoka pale sasa hivi. Naenda kuchoma yale maduku akajitanaga numba. Bakuyulala manti. Kitema shisenangwe banungelile. Bakuyulala bibo mpaka.
Kaka, Hivi unajua naye
Ajeni, hebu nenda kamwandalie Jele chakula. Alafu tuache mimi na NTEMI tuongee.
Mamdogo, mbona mimi sikuelewi?
Kuhusu chakula mtakikoya. Kale kangwaniki kazena kalimpikia Jele chiliwa kakamtwalira. So unamuona ameturungia. Waturungira kawigutaga.
Yaani kwa kweli huyu binti ana moyo wa upendo sana. Ana upendo wa kipekee kwa kweli. Yaani sisi tumezunguka kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujafanikiwa kumpata Jele. Lakini yeye alipomuona tu akampa na chakula.
Zena na Kajele wanajipendana. Ayo walikabitira naye atakwisha alafu atajioana tu. Sasa mimi natoka mara moja sasa. Naenda afu nitarudi kuja ukasimamia Kajele mkisha kapikia chakula na hakikisha kanakula afu kakilala. Na mimi ndo naondoka.
Sawa. Ngoja sisi tuandae chakula cha usiku.
Sawa.
Tunashukuru. Mamdogo, mbona mimi sikuelewi wewe? Hasa kwa nini umenizuia nisimwambie kaka NTEMI wakati tulikubaliana?
Hapa nipo nimekaa ninawaza. Sijui itatokea siku na sisi tuwe na amani kama watu wengine.
Ndiyo itatokea, kwa sababu mimi nachoamini mitihani unakuja na kuondoka.
Mwenzangu, hata kama ni mitihani hii yetu imezidi. Alo shemeji.
Shemeji, nimekapandika Kajele.
Hey, usiniambie kweli shemeji.
Ehe, nimeisha katwala kukaya hapo, nimekaleka kule kule sasa. Kesho ndo naanza kuhangaika na makwega yako.
Hey, yani shemeji, sijui nikuelezeni vipi furaha yangu. Yani nimefurahi mno shemeji. Kwa hapa kilichobaki ni kumwombea tu apone.
Najua shemeji, ngoja nikwambie. Mimi Kajele nakataka kuliko watu wengine kwa sababu nilimanja na kaniki kape. Ushakisha kanapiga makoti mpaka ukaamshe pale. Nikasema sasa nikachole Kajele kaje kaongee naye, nikakuta kamejisarikanya. Mimi nitauza hata nziku, nitauza hata ng'ondi, katangulia nitauza shemeji. Kajele katapona ninakwambia.
Basi haya shemeji, yani mimi nimefurahi sana. Yaani kwa upendo uliouonyesha, yani mimi shemeji nimefurahi mno. Pia asante kwa taarifa. Nahisi leo hata nitalala usingizi mzuri. Asante sana shemeji. Basi haya sasa shemeji, mimi nikutakie jioni njema.
Sawa.
Haya. Yaani Mungu ni mkubwa jamani.
Mdogo wangu, Mungu atasaidia tu. Shemeji Jeremia atapona.
Sema shemeji NTEMI ni mtu sana. Yaani ana moyo wa upendo mno. Kama ameweza kulishughulikia hili. Ama kweli hawa watu ni marafiki.
Tena ukitaka kumtibua NTEMI, uende ukamguse mtoto wake ule Teddy au umguse huyo Jeremia rafiki yake. Utakuwa umeadibanga.
Hapo umesahau na ng'ombe zake. Maana hapo ndo utajua rangi yake halisi ni ipi.
Wewe hapo ndo utakuwa umekosea kabisa njia.
Hivyo ndo vitu vyake muhimu sasa.
Sengi.
Kine mwana wane.
Wasimeza mhola lulu sengi yangu.
Nashimenza mhola nalino mposeba na msanga mlimola pye. Naye kano kushikakaya.
Nkukulegere. Inza jimeire mumairaira mwene musengi.
Yani shilo shiko shingi sho badilikile. Aliyo nizukilweshi. Bebe kukaya yangu kukaya.
Kukaya hene batajimiraga.
Yani igeta yakulile habelile amabarabara mama twisaga tuliteza tu hamwawiza aliyo lulu isho shingisha na nashiboneli daraja. Lyazingirwa idaraja lya wiza no mwana wane. Habushishe nawo.
Angu haha minzangu.
Ehe. Utalo kujako.
Ina makanza twakaya niyo
Idara.
Kaya.
Yani idaraja leni lilihu. Izingirwa minzi henawo. Angu ikale tumwabitaga na panto nimba naki ihahi idaraja.
Nulu ng'ombe jubita wangu.
Jubita.
Kashinaga. Kwa hiyo washike mgeta ulideba tweli baba ya kwiza mshinde.
Natajimilila angu balibali wao balibizaga kunanukula. Ung'winya ng'wichane uyu wa mgeta. Giko lulu.
Ubise hene chene twaye kukupokera sababu ngo siku nyingi sengi karibu sana lulu.
Wabeja siku jakwilaga. Mpaka nung'wanike uyo nansanga ntale giki ng'wakujaga. Ng'witile milimo wifi. Wabeja. Eli. Kinehe limi? Jamashiku lulu.
Mama mdogo Shikalile. Hivi uone kama tukiendelea kunyamaza kimya, tukaja kumwambia Kantene akajua tulikuwa tunamficha, hivi uone kama itakuja kuleta shida?
Je, ni mwanangu, hivi unadhani Ntemi akijua ni nini kitakachompata yule mama? Atapigwa mwisho wa siku, hatutajua wapi mganga alipoelekea.
Mimi kesho mapema naenda kwa kaka Ntemi kumwambia. Siwezi kuvumilia kumuona kakaangu anaendelea hali yake kuwa mbaya.
Sawa, wewe nenda kamwambie. Kwa kweli mimi naogopa sana. Ntemi akiamua kitu huwa ana maamuzi magumu sana.
Mama mdogo Shikalile, hivi uone kama tukimwambia jambo hili italeta wepesi mama Nyanjige kutupeleka kwa yule mganga?
Mimi sina uhakika na hilo. Ninachokijua mimi, Ntemi akijua mama Nyanjige atachezea fimbo. Yaani unajifanya kama umjui Ntemi.
Hii mimi bora hata akipigwa. Mimi mama Nyanjige namuona kama mchawi tu. Yaani siwezi kuvumilia kumwona kakaangu anaendelea kuteseka na hali yake inaendelea kuwa mbaya, eti nikanyamaza tu.
Basi mwanangu, je, tuachane na hayo. Kaka yako Jeremia atapona tu.
Mama, hii ni dharau. Kaka Jeremia alivyogundua hili swala alimuuliza mama, lakini mama alikuwa mkali kweli. Hebu ona, haya ndio matokeo ya huo uchawi wao. Namuonea sana huruma kakaangu.
Basi Jeni, mimi naomba kitu kimoja. Usimwambie leo Ntemi, utamwambia kesho. Na hata kama atatuuliza tumejua lini, tutamwambia tumejua usiku.
Nitafanya kama ulivyosema, lakini kesho mapema naenda kumwambia kaka Ntemi. Siwezi kuvumilia mimi mdogo koo langu haliweki mambo ya kipumbavu hata siku hii. Na huyo dada yako limpate lolote huko aliko. Siwezi kumvumilia. Mimi ndo Jeni. Ni bora nibaki peke yangu kwenye huu mji na kaka yangu kuliko huo ujinga waliofanya. Na kunichanganya sasa hivi mimi.
Sasa Mayombya, ujitahidi sasa kwenye Nyarubaga kule wasimamie wale vijana. Yaani unajua hata leo mimi naenda kuhangaika na mambo ya Kajere.
Sawa kaka, haina shida kabisa. Lakini kaka Jele anaendeleaje? Kwa sababu ni muda mrefu na sijapata taarifa zake, hata kumuona simuoni.
Yaani akajere katariki hali mtwe akachaka vizuri kabisa. Ndio maana nataka niendeko nikahangaike nako. Yaani nahakikisha Kajere kanakaa sawa.
Sawa kaka Ntemi, mi naomba tu kwa kweli umsaidie kaka Jele kwa sababu anaonekana kachezewa na wachawi. Kajele kana akili sana, kwa sababu hata we mwenyewe unakategemea kwenye mambo ka ushauri.
Kashina muntu jitari jitimo gete. Yana kakubona ke isori yape nibuje kikyamo nengolo yape na masala galimo. Yaani mimi Jere namtegemea mimi kwa maakili. Uruwani bono wibuje kikojera nikilile akili nene. Mimi na maakili ndio maana hata yule nani alikuwa akizaha yule ntare sijui nani anajiitaga nani sijui ntare wa wilaya. Atizira hena kwiza kunomba bushauri kwamba wasaidieje kule mjini.
Ye.
Jere ndo ananitegemeaga mimi. Sema tuna kasaidia kwa sababu ni karafiki kangu. Katizochira mzira gitimfa. Wai sasa uende kwenye Rubaga kule ukawasimamie. Isitokee nuliba diliko lyose lyose.
Sawa Ntemi, lakini kule kwenye Rubaga alikuja Rumanyika.
Rumanyika wiza mpaka Rubaga rwise. Alikuwa na cholaki.
Tena alikuja amekasirika akasema kwamba mtafikishana kupaya. Kwa nini ng'ombe wake wanakufa wa kwako hawafi?
Hivi kwa nini kila siku ng'ombe zangu zinakufa za kwake hazifi kwa nini?
Ah, sasa kweli na wewe unakuja unataka na ng'ombe wa wengine wafe bila sababu? Eh? Kama ng'ombe wako wanakufa, wanakufa kwa sababu awali wakashiba. Lakini jambo jingine unaweza ukakuta wanakufa kwa sababu wanaumwa. Sisi ng'ombe wetu wanakula, wanashiba, lakini pia sio wagonjwa. Yaani sisi hapa ng'ombe kufa mpaka tuamue sisi wenyewe kwamba leo tunachinja huyu.
Naona mimi na wewe hatuwezi tukaelewana. Kwa sababu mimi naye mtaka ni NTEMI, sio wewe. Mimi nataka kamwambie NTEMI. Sawa? Huu mchezo huu tutafikishana mbali.
Ah, sasa kuna mambo mengine si mepesi tu, hata mimi mwenyewe naweza nikamaliza. Si unaona kama hapa nimekujibu vizuri tu eh? Sio kila kitu mpaka nimfikishie NTEMI eh? Lakini kuna mengine ambayo kama siyawezi naweza nikamfikishia. Lakini si unaona hata hapa nimekujibu, mimi si mwanaume.
Ipo siku humu hapa hapa kwenu hapa mtakuta zizi lote nimefyeka, ng'ombe zenu wote ni mizoga wote, mazizi yenu yote, alafu ndo mje mnifuate. Ningira nti timuli kuuma nyinyi, ndati muli kuumanya nagenda.
Wewe hii, yani mimi nikajua kwamba umekuja unasema NTEMI kaua ng'ombe wako, kumbe wewe ndio unataka uue ng'ombe wetu. Yaani kwa nini utake ng'ombe wa wengine wafe bila sababu? Sasa kwa hiki ambacho umekifanya, nakwambia hivi, umeukanyaka moto, lazima utakulipukia. We kumbe utujui sisi wewe. Yaani kumbe unatuona kama vile sisi hatuna akili timamu, si ndio? Nakwambia hivi, utakuja ukutane na moto wa NTEMI sasa. We labda NTEMI umjui wewe. Ah.
Basi habari zimfikishie, sawa? La sivyo mtakuja mnichukie.
Lumanyika, mimi nilijua kwamba umekuja na akili zako timamu, kumbe utena masala. Nakwambia hivi, akili yako kama umeiacha kwenye ng'ombe waliokufa, hapa sasa ndio utamjua NTEMI ni nani.
Sawa.
Tunajifanya kwamba wewe ni mjuaji. Sisi wengine Kiswahili hatujui. Utakuja ukutane na huyo ambaye anakijua vizuri vizuri kabisa. Yaani nakwambia kumbe kweli kwa akili hiyo unaweza ukaongoza ng'ombe kweli. Wakiitwa wenye ng'ombe unatoka naona ng'ombe. Au hao ni kama mbuzi tu. Uchukue hao ng'ombe wako ulete na ng'ombe wetu. Ng'ombe kwanza wamedumaa, wana budumi. Eh? Ng'ombe hawali wakashiba, wewe mwenyewe huna afya. Hebu tuangalie sisi ambao tunakunywa na maziwa. Mwili upo. Na unafuga ng'ombe 20 unakamua maziwa lita 1. Sasa hao ni ng'ombe au ni mbuzi? Tena ukikaa vibaya unaweza akawa hata ni bata. Linkishia ng'ombe ni upumbavu kabisa. Sasa kaka, hapo mimi nilimjibu vibaya kweli.
Yaani ulimjibu sisa, hata hivyo ulimjibu hadololo. Mimi ndio nitaenda kumjibu hatari vizuri zaidi.
Ameshindwa kuelewa kwamba akiona kope anatembea kainama, ajui kama anatunga sheria. Sasa nenda ukamjibu vizuri, na mimi natamani kupata mrejesho wa kwamba majibu kayapokeaje, au twende wote.
Wewe nenda soka uzifungulie ng'ombe uwahi. Sawa?
Sawa, lakini nilikuwa nataka nisubiri kwanza nimsalimie shangazi.
Bashangazi bako bena babi ba mjini. Ndio maana amelala mpaka sasa hivi hawezi kumisha. Wezi fungulie tu, sawa?
Sawa kaka. Kwa hiyo wa mjini ndo analala mpaka muda huu.
Si ndio maana ulibona mpaka ni halali kwani wamishaga. Nurujitimu.
Kumbe na mimi nije niende mjini.
Utashikira mwanani. Ukuchimira.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza